Kule mkoani Singida, walimu wamewalalamikia baadhi ya watumishi wa umma mkoani humo kutoshughulikia changamoto zinazowakabili kwa wakati, hali inayosababisha mlundikano wa kero za walimu. Mwanahabari wetu Jamaldini Abu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uadilifu na uaminifu ni silaha muhimu katika utendaji kazi iliyo bora, lakini hapa imekuwa tofauti, badala yake ni ulaghai na udanganyifu.
Tatizo ni kwamba ufuatiliaji wa baadhi ya viongozi wa serikali walikuwa wanachukua nyaraka na hawazifanyii kazi, lakini ndio kwa sasa hivi naona serikali pamoja na kushirikiana na CWT wameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuondoa kero hii, maana ni kilio cha siku nyingi.
Asilimia kubwa ya wale viongozi, wakati mwingine mtumishi anaenda na changamoto pale, lakini unakuta kiongozi yule anamwambia kwamba tayari swala lako tumeshalitatua, tayari liko pengine liko utumishi makao makuu, kumbe swala lile halijafanyiwa kazi yoyote.
Changamoto ni nyingi na hazijawahi kuisha. Ni zipi changamoto za walimu hawa wa mkoa huu wa Singida?
Changamoto kubwa ambazo zinawakabili walimu katika mkoa huu wa Singida, moja ni ucheleweshaji wa madaraja, lakini pili, walimu hawajalipwa pesa zao za uhamisho. Jambo la tatu ni malimbikizo ya mishahara, lakini jambo la nne ni walimu wanaodai pesa za matibabu. Walikwenda kwenye matibabu lakini mwajiri hakuweza kuwalipia gharama za matibabu.
Mamlaka hazikubaki nyuma kuzungumzia utatuzi wa changamoto za kundi hili muhimu katika jamii.
Kwa wingi wao hata changamoto lazima zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo hata katika kuwahudumia pia kuna changamoto kutokana na wingi wao. Kwa hiyo sisi leo tumepata fursa hii, lakini itakuwa ni mwendelezo katika mkoa kuhakikisha kwamba kwa wingi wao, lakini tuwafikie kwa wakati na wenyewe waweze kufurahia maisha kama walivyo watumishi wengine.
Wenyewe wanasema hawatobaki nyuma katika kujipambania, wanakusudia kuwashughulikia wanaokuwa kikwazo katika changamoto zao.
Na kila tulikopita watu wameshuhudia na wamesema hakika tunaiona nuru kupitia timu hii na kazi inayofanyika. Hata ninyi hapa mtaiona vivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka kuanza kuchukua hatua kwa mtu mmoja mmoja kwa jina, sio kwa kuichafua serikali.
Samia Teachers Mobile Clinic ni mwarobaini wa utatuzi wa kero za walimu nchi nzima, Singida ikiwa mkoa wa 14 kati ya 26 ya Tanzania bara iliyofikiwa na kliniki hii. Jamaldini Abu, TBC, Singida.
Ripoti yake Jamaldini Abu ndo inatufikisha nukta kwa yale tuliyoandaa hapa makao makuu ya nchi siku ya leo ya Jumatatu. Jina langu ni Bona Tibaijuka, narudisha matangazo haya studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya umaliziaji wa ngwe iliyosalia ya redio.